Sijaja kwa ubaya. Na pia mimi na wewe wote ni majini, ila tofauti yetu, wewe unamilikiwa na binadamu. Sasa nimekuja hapa kwa ajili ya makubaliano, na kabla tujakubaliana chochote, nimekuletea zawadi yako nzuri, na hii ni kwa ajili yako kunguru. Chukua, usiogope, hii ni kwa ajili yako. Chukua kunguru, usijali. Kumbe tamu eh? Ona ulivyokonda kunguru. Binadamu wanakupa kazi halafu hawakupi chakula kwa wakati. Sasa mimi nakuahidi kunguru, utakula minofu mpaka utasaza, na huu ni wakati wako kunguru. Umeteseka kwa muda mrefu. Pia nakuahidi, endapo tutakubaliana, nitakupa uwezo wa kuongea. Nataka tufanye makubaliano, na makubaliano hayo ni wewe uachane na binadamu. Sijui unanielewa kunguru? Namaanisha kwamba huo upande wetu sisi. Endapo utafanya hivyo, utafaidi vingi vizuri. Ni hayo tu kunguru, mimi sina mengi. Nitakuja kwa wakati mwingine kunguru, kufuata majibu yangu.
Kwani dada Adi, umeshamaliza form 4?
Sisi tushamaliza arts, wa science wanamaliza wiki ijayo.
Jamani, na mwenyewe natamani sana nimalize.
Amna, mbona kawaida ni kama bwibwa umefika form 4. Wewe nilikuwa nawaza hivyo hivyo.
Yaani mimi naona kama nachelewa.
Hamna, wewe jitahidi tu kusoma kwa bidii ufaulu darasa 7, inakuwa tu kama kawaida tu. Yaani faulu darasa 7 tu form 4 hiyo hapo unakuwa mwenyewe.
Lakini yaani uko shuleni kwenu hamna changamoto yoyote?
Hamna changamoto, sema changamoto zingine kama hivyo haziepukiki.
Yaani naona hapa nishafika nyumbani. Kwa hiyo dada, bye.
Haya sawa, msalimie Bichekeni.
Ah, nasalimia mama.
Haya, kwa heri.
Kunguru, nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu, na pia na imani umekuja kwa ajili yangu. Kunguru, na zawadi nzuri sana na imani utaipenda, na ni special kwa ajili yako. Najua huwezi kuongea, lakini nitakusaidia. Usiogope kunguru, hiki ni kitu kidogo sana, lakini kina uwezo mkubwa kuliko binadamu, na ndio kitu cha pekee kitakachoweza kukusaidia wewe kuongea.
Wa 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 wa. Nimeweza kuongea. Asante sana, nakushukuru kwa kunisaidia kuongea.
Nilikuahidi kwamba endapo utakubali makubaliano yetu, utaweza kuongea na utakula minofu mpaka usaze. Huu ni mwanzo tu. Kunguru, vipi kuhusu ombi langu?
Kuhusu ombi lako nimelikubali, ila subiri kwanza nikaulize maswali mawili matatu wanadamu, kisha jibu watalonipa nitarudi na wewe kukujibu jibu zuri zaidi ya hilo.
Kunguru, nimekuelewa. Nategemea majibu mazuri kutoka kwako.
Sawa, kwaheri.
E Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, e Baba, e Baba.
Zinduna. Sasa leo mimi ndo nishajipanga. Kama mbwai mbwai, kama shetani kavunja ungo. Wewe siku hizi nitafuta kukutana na mimi ukajifanya ni chama niko na stress zangu. Sasa leo kama mbwai mbwai. Ndio nimekuja tushambane sasa.
Bichekeni, Bichekeni, mimi sasa hivi nimeokoka, wala siko huko ambako wewe upo. Yesu ameniokoa, Yesu amenifanya kuwa mpya, sio yule Zinduna unayemfikiria.
Wewe huyo. Ama kweli shetani akizeeka anageuka malaika. Kwa hiyo umeokoka? Au kile kichapo cha siku umeogopa mpaka kwenda kuokoka eh?
Yaani ndugu yangu, yaani huwezi jua, yaani hauwezi amini.
Makubwa.
Yaani nimegundua kitu kimoja, kwa Yesu kuna raha sana. Yaani mimi ninachokushauri, kwa sababu ninakupenda rafiki yangu, iwe nimedanga, iwe nimeiba, iwe nimetukana, kwa Yesu yamefutwa yote. Sasa hivi mimi ni mpya, mimi sidangi tena, silewi tena, wala siibi tena. Yesu wangu ananipenda, Yesu ameniokoa. Unaona mimi sasa hivi natembea na Biblia, ninasifu, nikawa nakutafuta, nikawa nasema sasa hivi nimtafute Bichekeni, nimwambie Yesu pia hata yeye anampenda, aokoke. Bichekeni okoka. Maandiko kwenye Biblia tusome kidogo vizuri. Tunafungua kwenye Isaya. Sawa? Kitabu cha Isaya, Isaya 56. Yesu anakupenda Bichekeni. Isaya 56 mstari wa unasema hivi: mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu.
Sasa hebu ngoja mimi nikuulize kwanza. Wewe bwana wako ana wanawake wangapi? Maanake wanaume yule bwana wao. Na nyinyi wanawake bwana wao. Na mke mwema, mwanamke akitoka kudanga akirudi nyumbani yeye mke mwema. Akifumaniwa mke mwema katoka kwa bwana. Sasa bwana wenu bwana gani?
Kuna siku utanikumbuka Bichekeni.
Kwa hiyo mimi sikushangaa, naweza ukaokoka kwa umetoka kwa bwana hujapewa hela umekopwa ndio unajifanya umeokoka.
Awa.
Ukiokoke kitu gani wewe?
Yaani sasa hivi yule unemuona hapa sio yule, na wala huyu unemuona hapa sio Zinduna unemjua. Huyu sasa ni Belinda. Umenielewa? Unaona?
Yaani wewe umeona umebazilea zimekushinda ndio unajifanya tena mbele nimeokoka kwa ajili ya wizi wako ndio umeokoka eh?
Mimi nimemjua tu kwamba nimeokoka, na ninachokushauri na wewe uokoke. Lile fuko lile rudisha kwa wenyewe.
Bwana wewe, mimi usiniletee habari zako hizo.
Utakuja kunikumbuka shoga yangu.
Yaani hizo habari za kusema nirudishe ile fuko ndio tutakorofishana kabisa.
Eh?
Yaani baada ya kuona maliba limekushinda ndio naomba nirudishe ile fuko. Ile sio fuko, ile miela.
Yesu anakupenda. Tafuta hela za halali.
Yesu anapenda wangapi? Yesu anampenda mwanaume, mwanamke. Sasa hata bwana yenyewe hajulikani Yesu bwana yake nani? Maana mwanamke anamuita Yesu bwana, mwanaume anamuita Yesu bwana. Sasa bwana yake nani?
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana wa wote, baba wa yatima, mume wa wajane. Yaani huyo ndio Yesu.
Wewe mwenyewe akili zako peke yake zishakuwa yatima ninavyokuona.
Wewe binti yangu, da, usipende sana kuwapiga ndege namna hii. Na sio ndege tu, hata wanyama wengine na viumbe wengine chungu mzima.
Ila kunguru yule akulaga sana vifaranga vyetu.
Lakini ujue hata wao wana haki zao na wenyewe wanapaswa waishi.
Haijalishi.
Kuna kitu hujajua, kuna wengine kama hawa sio kunguru, umeona eh? Na kunguru kama huyu ukimtesa ikafikia mahala ukamuua kabisa, yani utakuwa umetuletea shida kubwa sana. Sasa mamako yupo?
Hayupo.
Amekwenda wapi?
Sijajua ametoka.
Sawa. Sasa akirudi, unasikia? Akirudi mwambie mimi nilikuja. Tena mwambie nilikuwa na shida naye sana.
Sawa.
Alafu jiangalie, usinapenda kuwapiga piga wanyama na ndege namna hii, sio vizuri. Hebu fikiria kama ingekuwa na wewe unapigwa pigwa namna hiyo. Na wenyewe wana haki ya kuishi. Ila tu kama wanakula vitu vyenu, nyinyi mwe waangalifu, mnavitunza vizuri, mnavilinda. Sawa eh?
Sawa.
Kwa heri eh?
Mzee Balongo.
Naam.
Bwana, katika purukushani zangu nilikuwa busy wiki nzima mpaka imeisha, ila nina jambo muhimu ndio maana nikaona nikusitue ndugu yangu.
Sawa.
Mimi bwana, ni kwa swala langu liko pale pale kwa yule mke wako. Yule mke wako mimi bwana siku niko namuona kabisa, yani miguu yake ile kama ndio ya farasi na manyoya manyoya. Yule itakuwa jini yule.
Miguu kama farasi tena.
Ndiyo, yani mimi nikigusa kile kijiti ndio naona mpaka naona kama vile nataka kupigwa shoti mpaka mwili tu unatetemeka.
Sasa nikwambie, mimi natamani sana kukuamini, lakini wewe mwenyewe unasema yule unamfahamu tangu zamani, kwa hiyo ni mtu wa kawaida. Sasa anakuwaje jini? Hapo ndio mnapata shida hapo sasa.
Kwa sababu mimi namjua muda yule, lakini hakuwa na mazingira kama yale. Mimi namuona yuko tofauti, kabadilika. Kwanza akawa anaongea kiujasiri, hata kuniheshimu, yani kama anataka tushambane. Wakati mwingine nimevugwa kama ni kwenye hoja ya mgonjwa. Ndio maana mimi nikawa nampa michambo pale, tumbo kama umenyea umo nini, lakini kwa asili, lakini yule namuona sio mtu yule.
Lakini siku ile ulivyokuwa unaniambia, mimi nikimwangalia macho yake naona ya kawaida, nikimwangalia miguu naona ya kawaida. Sasa sijui inakuwa kwaje.
Sasa wewe kama unaona mimi nakudanganya, labda mimi siko kwenye wivu wa mapenzi, kwa sababu kama ulivyonifuata nikakwambia mimi kiroho safi na wewe sina habari tena mapenzi. Mimi nakwambia niko serious, ile swala la kweli lichunguze. Wewe kama vipi? Wewe nikupe hata kile kijiti, wewe ukienda nacho, yaani ile dawa yake, kwa sababu ile jiti wewe leo liangalie wake wenyewe ile santera.
Kweli.
Nikikufanya vu nimekuvunila uchomoke. Kwa hiyo usijaribu ikiwa likikutandani. Mkiwa mmekaa mnapiga story, wewe mpelekee kile kijiti choo. Kama ile nani, kama ile jini sinajua ndivyo unalijua. Wewe ukikaa una choo. Yaani usingusishie pa kwa mbali, akikuvunila wewe sasa ukifanya choo kama ni jini kweli ile limemuingia, hiyo utamwona likianguka wewe ushapata upenyo kukimbia. Kwa hiyo mimi nakushauri. Pale kuna kazi pale.
Mimi bwana, unajua nimekupenda kwa sababu unathamini mali zetu, na mimi naamini kweli wewe uko na mimi katika hiyo mali, na mimi naamini kabisa unachoniambia yani ni kitu cha msaada sana kwetu, maana tukikosea hapo tutaumbuka.
Tumeishi. Wewe jitutumbo hilo kama nina nyeo umo. Msantena wewe leo una hatari mwenyewe kama kinega kabebwa na kipanga na kwambia uko hivi watoto watakuchomoa sasa ndio nishakuvunila tu. Kwa hiyo. Yaani anasema msemo wa sasa, peleka moto, pelekee moto.
Hivyo hivyo.
Sasa wewe mpelekee unamchoma kwenye mtumbo wake, choo.
Na kama ni jini hata alama ndani tena, maana ataona kwamba kumbe tumesha
Ushanijua. Umeona? Yaani wewe ndio unakukubaliki.
Lakini sasa ninachoshangaa amebadilika lini? Au majini wamemteka?
Yaani wamemteka, yaani kama sikumteka, yaani kamuingia. Kwa hiyo anamwamrisha kwa sababu usimwaje anajibu kishujaa.
Majini wengine wakishaona kitu kama kile kijiti, wenyewe tu polepole hao wanaondoka.
Yaani kama ndio ukiona ile choma imeona kwenye mguu inaanza kuchoma.
Na yeye
Yaani mpaka kwenye mtumbo wake yule. Kama kameza panya. Yaani umo umo mchomelea tu.
Yaani hapo mimi nakupenda hivyo kwa sababu unajali mambo yetu.
Mimi najua ukiumbuka wewe ndo nimeumbuka mimi.
Wewe.
Ukifa wewe mimi nitafanyaje? Mijini kungu wenyewe atakulisha na naiogopa.
Balaa.
Nitaiweza mijini saba yote kukaa naye.
Balaa. Balaa hivi.
Watu yake inaanza kunila mimi mwenyewe na wanangu.
Oh, wacha.
Poa basi.
Sawa sawa.
Basi taonana. Ah.
Inaweza kuwa kweli. Na kama kweli ni jini, simtaki kabisa. Yaani siku hiyo anaondoka. Sitaki aje atuharibie tena pato letu, tuishi kwa matajiri afu tuje tusumbuliwe. Lazima tuwe makini. Namshukuru sana nani Bibi Chekeni. Yaani anafikiria sana vitu hivi.
Ade. Marahaba, ujambo? Za siku.
Umepotea sasa hivi.
We.
Umepotea.
Mwanangu sie tu mambo mengi tu, sinajua tena.
Mambo mengi wapi mwenzangu, mwenzangu kwa mweupe.
Mambo ko mjini mwanangu hapa.
Hata kama mwenzangu umepotea, unakaa wapi siku hizi?
Sasa hivi niko huku juu mwanangu, bondeni kule nimehama, mbona mnionioni?
Huku juu.
Ndio. Nimepata baba yako naishi naye huko juu kidogo. Unajua tena.
Baba.
Ndio.
Nani wewe? Maana mbona hii mpya?
Uso wake mtoto mdogo atakuja mambo kikubwa. Baba yako nipata mzee mmoja, unamjua mzee Balongo?
Mzee Balongo. Kwa ule mzee mwembamba mwembamba.
Ehe. Ndio napokaa mwanangu, ndio sasa ndo baba yako sasa.
Wewe usiniambie.
Kweli mwanangu, ndo nipo huko napambana na maisha. Unajua tena.
Haya sawa.
Haya mwanangu, msalimie mama ambaye nitakuja siku mbili hizi na mzigo wake nimletee. Haya mwanangu, bye.
Du. Kweli mapenzi hisia. Kweli mapenzi hayachagui. Ngoja niondoke mie. Haya.
Kunguru, njoo hapa tuzungumze. Sasa Kunguru, kuna jambo nataka tuongee kidogo. Mimi naona nimuongeze kunguru mwenzako mwingine mmoja, afu kule wabakia watano, ili niweze kuongeza ufanisi wa kazi yenu. Sawa eh?
Sawa mkuu.
Kwani kunguru unaongea? Hii kuongea umeanza lini? Alafu uwezo umepata wapi?
Mimi nilikuwa naongea muda mrefu sana, ila usichokijua nilikuwa sitaki nikuonyeshe. Alafu nina maswali mawili ya kukuuliza.
Swali, niulize.
Hivi umenileta mimi ili nije nijitafutie mwenyewe chakula?
Chakula ndio. Wewe lazima ujitafutie chakula kama kunguru wengine ili kusudi usiwe na tofauti, kwa sababu nikikupa chakula peke yako utaonekana uko tofauti, alafu watu watashtukia.
Swali la pili, baada ya kumaliza kazi yako unaniahidi malipo gani kwangu?
Kukulipa nini? Kulipa nini? Hiyo tu kutengeneza kitu duniani, hayo ni malipo tosha. Unataka nikulipe nini kingine? Mimi nakuleta duniani hapa kwamba unifanyie kazi yangu. Sasa nataka nikulipe. Mimi kukuleta hapa duniani ndio hayo ni malipo tosha. Hiyo ni fadhila, unatakiwa ungenishukuru mimi. Wewe mimi nisingekutengeneza ungekuja.
Basi sawa, nimekuelewa.
Yaani wewe ungenishukuru mimi sasa hapa. Wewe kunguru, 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 hebu rudi. Rudi kunguru. Isha kwa tabu sasa. Huyu kunguru kweli atafanya kazi vizuri huyu? Huyu atakuwa amekwisha rubuniwa huyu. Hii inatia wasiwasi.
Sasa hivi nimeokoka. Kuokoka kuna raha.
Yaani nilikuwa sijui kama kuna raha ya kuokoka kiasi hiki. Yaani sasa hivi aje jini mauji, aje sijui shetani gani, na mkanyaga tu kwa jina la Yesu, na mkanyaga tu kwa jina la Yesu. Yaani sasa hivi sijui nilichelewa wapi kuokoka mimi. Jamani, kuokoka raha. Yaani sasa hivi Biblia na mimi, maombi kanisani. Sasa hivi yani hakuna kufanya vitu vya ajabu ajabu wala nini wala kuiba hela za watu, hamna. Sasa hivi ni kuokoka tu. Huyu ndio Mungu ninayemwabudu, kwa sababu nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Kwa hiyo hata aje mauji aje jini gani, na kanyaga kwa jina la Yesu, napiga kwa jina la Yesu. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Gusa moyo wangu, gusa moyo wangu. Safi kabisa. Haleluya mwanangu, hebu njoo. Haleluya. Ade mwanangu, kwanza ni binti mzuri sana. Haujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Ade, ujue wewe umri wako na jinsi ulivyokuwa binti mzuri, ilibidi uwe umeokoka, utembee kwenye maisha ya Yesu. Mimi mama yako si unanijua zamani nilivyokawa na kunywa pombe na tabia za ajabu ajabu, lakini sasa hivi Yesu ameniokoa, amenifanya niwe mtoto wake. Sawa? Sasa na wewe mwanangu, inabidi uokoke na ujue kwamba Yesu anakupenda. Sawa? Sasa hapa kuna andiko nataka tusome. Ukasema tu mama, mbona ananipa andiko bila kuni. Sasa hapa tunasoma Yohana, kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana hii tunapata maagizo kabisa. Yohana sura ya 3 mstari wa 16 nao unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mwanangu, ukiokoka unakuwa na uzima wa milele. Ukiokoka haupotei kwenye mazingira mabaya mabaya. Ukiokoka shetani anakuogopa na wala hawezi akafanya chochote kwenye maisha yako. Umenielewa mwanangu? Kwa hiyo mwanangu, hapa Biblia inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba ukimpokea huyu Yesu unakuwa na wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, na pia unakuwa na uzima wa milele, na ukiokoka kila kitu kinakuwa kiko vizuri kabisa. Yaani siku zote mwanangu, Yesu anabadilisha. Yaani ukiwa kwa Yesu una raha, kila kitu kinakuwa vizuri kabisa. We kaka, hebu njoo. Njoo kaka. Yaani kijana mzuri kabisa wewe. Kijana, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani kijana? Niambie tu.
Abe mama, nakuja eh?
Ungesubiri kidogo, naongea na huyu kijana wote niwafunulie neno.
Amna, nimeitwa.
Haya mwanangu, lakini uje utatukuta, sawa?
Aya, aya.
Kijana, unaitwa nani?
Naitwa Kuni.
Kijana, wewe ni mzuri tena Mungu anakupenda. Hivi unajua kwamba Yesu anaokoa? Usiogope, mimi sikupigi. Unajua kwamba Yesu anaokoa? Vijana wazuri kama nyie, Mungu anawapenda mno. Sikuchafue kijana wangu, sawa? Sasa hapa kuna neno hili la Mungu. Yohana hii sura ya 3 mstari wa 16.
Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Umeona? Umeona Yesu anavyokupenda? Yaani kijana, umepita tu umekutana na neno. Ina maana Bwana Yesu anayapenda maisha yako. Sikuchafui mimi, sikushiki tena na mkono. Nisikilize kijana wangu. Yaani ili neno
Jamani. Mdogo Zulu akaenda wapi? Si nimemwacha hapa mimi. Kaondoka na ule kaka, yani kampa upako mpaka akubali. Jamani, kweli kwa Yesu kuna raha.
Kunguru, fanya hivyo, nishakupa uwezo wa kuongea.
Unajua mazoea hujenga tabia na mjasiri acha siri. Nishazoea kuongea hivi.
Sasa tufanye kazi yetu. Kaniletee kijiti cha mbaazi.
Kukipata kijiti cha mbaazi ni ngumu kuliko unavyofikiria, sababu hakipo ndani, muda wote anacho ni chekeni. Kwa hiyo kukipata ni ngumu sana.
Tumia uwezo wako wote, utakipata tu. Unaweza kwenda.
Basi sawa.